Naam, karibu msikilizaji katika sehemu hii ya tatu, zaidi ya maumivu. Ninaye kusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Facebook na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo. Naam, sehemu ya pili tunaona ya kwamba babu alikuwa akiendelea kuwapa historia yapi yaliyomkuta katika siku za nyuma. Na sehemu ya pili tuliulizana, je, flash ilikuwa na umuhimu gani mpaka mjomba anaona ni bora afe kuliko kuipoteza? Na ni kitu gani ambacho mjomba hakumalizia kukisema? Basi tuendelee. Duh, huyo mtu na mjomba wangu kuna uhusiano gani? Na nini kipo nyuma ya hii flash na pete? Na kwa nini wale watu wanavitafuta kwa nguvu hivi? Itabidi nifanye juu chini nimtafute huyu aliyoko kwenye picha, maana ndio mtu pekee anayejua. Nijisemea hivyo mwenyewe nikiwa naitazama picha. Ila kuna kitu cha hatari nilihisi juu ya familia yangu. Niliamua kutoka spidi mpaka kule nilikokuwa nimepanga. Ili kufika tu nyumbani nilikuta umati wa watu umezunguka. Sasa kitu ambacho sikuelewa ni kitu gani sasa jamani? Niliona na askari polisi wakiwepo eneo hilo. Niliamua tu kusogea ili nishuhudie. Ile tu nachungulia. Sikuamini macho yangu baada ya kuona mke wangu na mtoto wangu wakiwa wameuawa, tena kwa kukatwa na mapanga. Nijikuta miguu inakosa nguvu, niliondoka chini huku nikiwa nahisi kama ndoto. Oya afande, muuaji huyu hapo kajitokeza. Baba mwenye nyumba aliongea huku akiwa ananyoshea mikono. Auawe naye, huyo ni shetani jamani, acheni tumuue naye. Hana haki ya kuishi kabisa huyo. Mtoto karaanika huyo. Zilikuwa ni sauti za watu mbalimbali waliokuwepo eneo hilo. Upo chini ya ulinzi, kuna askari aliongea huku akiwa ananisogelea. Nilikaa kimya bana, maana nilikuwa sielewi kinachoendelea. Nilikuwa nimepagawa kwa muda huo. Nyanyuka juu mwenyewe, muuaji mkubwa wewe, unaua hadi familia yako. Yule askari aliongea tena huku akiwa ananyanyua kwa kunikwida. Nilinyanyuka huku nikiwa sina nguvu na mwegemeo la askari. Ila cha kushangaza, nilipopiga jicho pembeni, niliona miongoni mwa hao askari waliokuja kwenye tukio hilo, mmojawapo ni wale watu ambao wananiwinda kila siku kutafuta frashi. Hapo kengele ya hatari iligonga kichwani mwangu. Niliona nikizembea kidogo tu nitakufa. Sikuelewa nguvu zilitokea wapi ese. Nilichomoka pale nilipokuwa nimeshikwa, nilitoka spidi ya Mkenya akiwa kwenye mashindano ya riadha. Askari walijaribu kunifukuza ila sikuelewa hata spidi nilizitolea wapi. Kwa kuwa ulikuwa ni usiku, nilifanikiwa kuwatoroka. Nilijificha kwenye mtaro wa maji machafu, japo nilikutana na harufu kali, ila nilivumilia mpaka asubuhi. Zilipita siku kama tatu hivi nikiwa na randaranda tu mitaani. Tena nilikuwa na randaranda kwa kujificha. Nilichokuwa nimebaki nacho ni hii flashi, maana nilikuwa natembea nayo popote pale, pamoja na hii picha na pete nilizopewa na mtu ambaye hata simjui. Nilishangaa baada ya kuona mabango ya picha yangu akiwa yamebandikwa kila sehemu kwamba gaidi hatari anatafutwa na atakayempata atapewa donge nono. Nilichoka kabisa, niliona kifo kinaniita, maana nilijikuta kila ninapopita watu wananong'onezana na kuninyoshea vidole na kuandamwa na wengine mpaka kunipiga mawe. Hapo ndipo nilipoamua kukimbia mjini na kukimbilia kijiji kimoja kiliitwa Muleka. Ila baada ya mwezi niligundulika nilipo, bado nilifatwa, maana watu wa pale kijijini walipogundua natafutwa waliamua kutoa taarifa. Hapo ndipo nilipoamua kukimbilia porini. Nilitembea siku kadhaa nikiwa porini mpaka nikajikuta nipo hapa kijijini, ila ni katikati ya pori. Sasa nilipokuwa katikati ya pori nilikutana na majanga na maajabu mengi mno ambayo nitawasimulia siku nyingine wajukuu wangu, sawa? Na nilipofika tu hapa niliamua kwanza hivyo vitu nikavifukie porini ili viwe salama zaidi, na nyie na wakabidhi hivi mjue mtapambana vipi na kujua ukweli. Babu Nyachi alimaliza kuwasimulia Ibra na Nyachi. Sijui nini kitaendelea hapo. Sasa babu, hii pete mbona Nilivyoishika imebadilika rangi, nini maana yake? Kiukweli hata mimi sijui maana yake, maana mimi nikishika haifanyi hivyo. Kwa nini wewe ndio ifanye hivyo? Babu, wewe usijali, mimi na Nyachi Mungu akijalia siku za mbeleni tutaenda mjini kujua ukweli. Aliongea Ibra. Sawa wajukuu zangu. Ila hofu yangu ni kukatiza kwenye huo msitu na kutoboa mpaka mjini, aisee mkiwa peke yenu ni kazi. Babu usijali, siku ikifika Mungu atatulinda tu. Walimaliza kuongea, ila Ibra alishtuka baada ya kuona ile picha ambayo kwa muda huo Nyachi alikuwa ameishika. We Nyachi, hebu hiyo picha. He Ibra, vipi? Mbona kama unashtuka? Unamjua huyu kwenye picha au? Duh. Babu, mbona huyu mtu anafanana sana na ule kichani niliyewasimulia kwamba ndo aliyeniambia nikimbilie porini kipindi nafukuzwa na wale watu? He? We Ibra, una uhakika? Babu, nina uhakika. Wanafanana tena kabisa, yani hawana utofauti na huyu ni mfupi kidogo, yule kichani mrefu. Basi sawa mjukuu wangu, kama ni yeye au siye mtajua nyie, maana mimi nikabidhiwa na nyie, mimi nimewakabidhi. Babu aliongea. Basi walimaliza maongezi na babu aliwasisitiza watunze sana vile vitu. Basi bwana, maisha ya pale kijijini aliendelea. Ibra alianza kuzoea mazingira taratibu na hali yake irudi kwa kawaida. Nyachi, hivi wewe na babu mlijuanaje na ilikuwaje ukaja kuishi hapa? Ibra alimuuliza Nyachi siku moja wakiwa wanafua nguo. Ibra, wewe ache tu hii dunia, hey, ina mambo mengi na mambo mengi yenyewe hayo ni hatari sana. Sasa ndio niambie huo hatari wenyewe unaozungumzia. Ibra, kifupi tu bwana, mimi nilizaliwa hapa hapa kijijini na nikiwa mdogo wazazi wangu waliuawa na wanakijiji wakidai eti ni wachawi. Na mimi nilibaki sina ndugu na nilikuwa sina msaada wote, maana kila mtu alikuwa ananiona mimi ni mtoto barazuri. Ndipo huyo baba aliamua kunichukua na tukaanza kuishi naye mpaka leo. Duh, aisee Nyachi, pole sana bwana, kumbe stori zetu zinaendana eh. Nyachi na Ibra walimaliza kufua nguo na kurudi nyumbani. Maisha yaliendelea pale kijijini huku Ibra na Nyachi wakiwa wanamuuguza babu yao, maana alikuwa ashaanza kuumwa magonjwa uzeeni. Siku moja babu aliwaita Ibra na Nyachi akiwa yupo hoi kitandani. Wajukuu zangu, nimewaita hapa ili niwape maneno ya mwisho, maana nishaanza kuona giza mbele yangu. Babu, usiseme hivyo, mbona utapona tu, usiwe na wasiwasi. Nyachi aliongea huku akiwa anatoa machozi. Sikilizeni nyie, kuanzia muda huu ni ndugu, naombeni mpendaneni na mjaliane, na pia naomba mtunze sana vitu nilivyowapatia na mpambane nilipo, mpambane sana kujua ukweli kuhusu hivyo vitu. Babu aliongea maneno hayo kwa shida sana na kukata roho. Nyachi na Ibra walilia, ila bado haikusaidia kitu aisee. Da, maisha haya msikilizaji. Mazishi ya babu yalifanyika na wanakijiji wachache waliokuwa wanaishi kwenye kijiji hicho. Nyachi na Ibra walianza kuishi maisha mapya bila ya kuwepo babu yao. Mwanzo aliona kuna ugumu maana walikuwa washamzoea, ila ulipita muda kama wa mwezi hivi walianza kuzoea maisha bila babu yao na walikuwa wameanza kumsahau. Baada ya kupita muda wa kama miezi mitatu hivi, Ibra na Nyachi walipata wazo la kwenda mjini ili waende kuanza kazi ya kupeleleza. Na Ibra kichwani mwake, mbali na kupeleleza ukweli wa vile vitu walivyopewa na babu, alikuwa amepanga kwenda kulipa kisasi na kurudisha mali zote zilizopotea. Na msikilizaji, hebu naomba nikurejeshe upande wa Hadija. Hadija aliendelea kuwepo pale hospitalini huku akiwa ni mtu asiyeongea na ni mtu wa kuchekacheka tu. Baada ya kama wiki kupita, uongozi wa ile hospitali uliamua kumtafuta Mama J na kumsisitiza aje achukue mgonjwa wake bila hata kulipia chochote. Mama J alikubali kuja kumchukua Hadija pale hospitalini, japo ilikuwa ni kishingo upande. Maisha ya Hadija yalizidi kuwa magumu akiwa anaishi pale kwa shangazi yake, japo zilikuwa ni nyumba za wazazi wake. Hadija alikuwa bado haongei na alikuwa kama akaiuka hivi, maana muda wote alikuwa anachekacheka tu na kutoa mate ovyo ovyo.
Kitu ambacho kilisababisha John kuacha kummendea Hadija kimapenzi. Maana mwanzo alikuwa na shauku ya kutaka kulala na Hadija na alifika kipindi anatamani hata kumbaka. Sasa kutokana na hali aliyokuwa nayo Hadija, shangazi yake aliona kama ni mzigo pale nyumbani, tena uchafu kabisa. Aliamua kumtimua Hadija. Kwa kuwa Hadija alikuwa hana pa kwenda, baada ya siku mbili airudi tena, kitendo ambacho kilimkera sana shangazi yake na kuchukua maamuzi ya kuanza kumpiga Hadija kama mwizi. Siku hiyo Hadija alipigwa kama mwizi aliyemwibia mwizi mwenzake, na tena Mama J alikuwa anatumia rungu kumpigia. Baada ya kumpiga sana, Hadija alizimia na kuacha kupumua. "Hey mama, umeua," aliongea John akiwa mlangoni huku kashika mikono kichwani. "We John, usinitishe. Mbona hata sijampiga sana jamani?" Mama J aliongea huku akiwa na wasiwasi. Alijaribu kumtikisa Hadija lakini hakuinuka. Alimwagia maji ya baridi lakini wapi, hakuinuka. Johnny, mama yako anaenda kufia jela jamani. Nimeua. Nimeua Johnny, mama yako anaenda kufia jela jamani. Mama J alianza kutamaki, aliongea huku akiwa anatetemeka. Mama, hebu acha pressure. Kwani kuna mtu kaona? Cha msingi mtafute Anko Madevu afanye mpango, hii maiti ikatupwe. La sivyo ukiendelea kushangaa shangaa hapo unaenda kunyea debe. John aliongea kwa ujasiri. Mwanangu, ndio maana nakubali sana, yani wewe ni jembe. Sasa hebu njoo basi tusaidiane tumuingize ndani kwanza ili tukamtafute Madevu akazike huko mbali. John na mama yake bwana walisaidiana kumbeba Hadija mpaka ndani na walifunga mlango kabisa ili wakamtafute Madevu na wahuni wengine kwa ajili ya kumaliza kazi. Sasa wakiwa wanatoka pale nyumbani kwao walimuona kichaa kijana alichafuka mno akiwa anawaangalia tena kwa hasira mno. Kwa kuwa walimuona ni kichaa tu, walimpotezea na kuendelea na safari. Walifika walikokuwa wanaenda, walitafuta wahuni kama 7 hivi, akiwemo na Madevu ambaye ndo alionekana ni kiongozi wao. Waliongozana wote kwenda kwa Majei. Lakini cha kushangaza, walipofika nyumbani, Mama J aliona mlango wa nyumba kubwa ambamo ndo Hadija alikuwemo ukiwa wazi. Johnny, ina maana kufunga mlango? Mbona upo wazi? Aliuliza huku akiwa anaongeza spidi ya kutembea kuelekea mlangoni. Mama, mimi ndo nikuulize wewe. Wewe ndio ulikuwa nyuma unaniuliza tena mimi jamani? Alijibu Johnny. Walifika mle ndani walikuta Hadija hayupo. Mama, wewe, mbona maajabu? Huyu alikuwa amekufa. Mbona sasa hayupo? Mama John aliongea huku akiwa haamini anachokiona. Mama, achane bwana, atakuwa alizinduka na kuna watu wamemfungulia akakimbia. John, mbona unarahisisha mambo hivyo mwanangu? Sasa kama wewe hutaki basi unataka tufanye sasa? Wewe unatakaje tukamtafute ama? Basi aishe, japo bado sielewi kilichotokea mwanangu. Hayo yalikuwa ni mabishano kati ya John na mama yake. Oya Madevu, waambie watu wako basi watulipe si tusepe. Muhuni mmoja kati ya wale aliongea. We mweu nini? Tuwalipe kwa kazi gani? Kuna kazi gani ambayo umefanya? Simekuta mwili hakuna. Mama J aliongea kwa ukali. We maza we, hivi unatuchukulia bosses? Yaani kututoa kule kote kutuleta mpaka huko afu unatuchukulia barida, si ndio eh? Maza, hebu tupe chetu tusepe bwana. Kwani sisi ndio tumesema kwamba tusikute mwili? Maana wewe ulisema mwili umo ndani. Kama mwili haumo sisi haituhusu bwana. Kama vipi jilaze wewe hapo chini tukubebe ili tuende sawa kimahesabu. Au kautafute huo mwili basi ulete sisi tumalize kazi. Wewe vipi wewe? Hey, oya wanangu, huyu mama naona anatuchukulia poa, anataka turuke na TV yake humu ndani au sio? Madevu unayumba sana mwanetu. Au unavunga kwa kuwa huyu maza ni mchepuko wako, si ndio mwanangu? Hayo yalikuwa ni maneno toka kwa hao wahuni. Yaani muda huo walikuwa hawaelewi kabisa. Wao walichokuwa nakitaka walikuwa wanataka wapewe pesa yao tu. Mama J aliona isiwe taabu, aliingia chumbani na kuchukua hela waliokubaliana. Aliwapa akaondoka. Ama kweli kila mtu ana mbabe wake. Mama John alibaki mdogo kama Peyton. Sawa bwana. Tuendelee kufahamu yote yanayoendelea. Baada ya wale jamaa kuondoka, walibakia watu watatu mle ndani. John, mama ambaye ni mama yake John, pamoja na Anko Madevu. Sasa Anko Madevu, mbona watu wako wanagomba bila sababu yoyote, alafu umekaa kimya tu? John aliuliza.
Sasa wewe unataka mimi nisemeje? Wakati nyie mimi niliwaambia hii kazi nifanye mwenyewe, mkasema eti kwamba mimi sitaweza peke yangu. Haya, mnataka eti kwamba kazi ni sijui ifanyike haraka haraka. Sasa wewe ulitaka mimi niwaambie nini sasa? Na mngezungua kwa hapa chao, aise hii kesi mngeikuta kituo cha polisi kesho, maana hao jamaa huwa hawachelewi kuchomesha wale. Hawachelewi hao jamaa. Anko Mandevu alielezea. Jamani, hebu acheni na hayo, kama ni pesa si nimeshawapa. Tujadili kuhusu huyu mwewe, imekuwaje katoka humu ndani au kuna mtu kaja kumbeba? Shangazi aliuliza huku akiwa anakaa kwenye kochi. Sasa hapo Majei umenikumbusha. Hivi nyie si mlisema yule Hadija ni taira na hana uwezo wa kuongea? Aliuliza Anko Madevu naye akiwa anasogea kwenye kochi ili akae, maana alionekana ana mengi ya kuongea. Sio kwamba tulisema, yani hivyo ndivyo ilivyo. Yule saizi ni sawa na kichaa kabisa. Mama J, una hakika yule haongei? Ndiyo, kwani vipi? Alafu ujue Mandevu mimi sikuelewi. Au na wewe unataka uniletee uchawi hapa kama walioniletea wale wauni wenzako? Hapana Mama J. Unajua mimi nauliza hivyo nina maana yangu. Juzi tulipokutana kule gesti, wewe ulisema umemtimua hapa nyumbani. Sasa ile narudi toka kule ile mida ya jioni hivi nilimkuta pale kanisani amekaa na yule kichaa na randaranda hapa mtaani, na kwa mbali kabisa nisikia kama maongezi na kuna ishara Hadija alikuwa anaonesha, ila walivyoniona ni kama walishtuka, alafu wakaanza kama kucheka. Ndo hapo nijiuliza kama huyu kweli ni Tahira, kwa nini anaonesha ishara kama zile? Na yale maongezi mbona ni kama nilisikia na sauti yake ikawa inaongea japo nilikuwa mbali kidogo. Ndio maana nauliza yule alikuwa haongei kweli? Mandevu bwana, siku hizi na wewe umeanza kueuka eh? Wewe ushasema ulimuona na kichaa. Sasa hapo kuna jipya gani? Kichaa si anaongea na kichaa mwenzake ama? Mama J, usichukulie poa ujue. Sawa? Mimi lazima niwe na wasiwasi na yule mtoto, maana mimi mwenyewe nilihusika na vifo vya wazazi wake. Bwana ushaanza mambo yako sasa kuropoka ropoka sasa. Sasa yote ametokea wapi? Hebu nenda bwana, jioni kama kawaida sehemu ile ile tukutane, sawa? Mama John alimalizia kuongea na kuingia chumbani. Bwana we, maisha yaliendelea kama kawaida kwa shangazi yake Hadija na mwanaye John, huku akiwa wamemsahau kabisa Hadija na waliona kama mzigo umepungua pale nyumbani. Baada ya miezi minne kupita, siku moja Majei na mwanaye John walienda sokoni kuemea matumizi ya ndani. Baada ya kununua matumizi yote, walirudi nyumbani. Cha kushangaza, ile wanafika tu nyumbani, walisikia ndani kama kuna kelele za redio. Johnny, hey, afu nawe ushaanza kuwa mpuzi. Ina maana kuzima TV eh? Mama Jay alimuuliza mwanae kwa ukali. Mama, sasa mimi TV ni mwasha saa ngapi? Wewe jana si uliniambia imeharibika au? Hey, Johnny, mbona unanichanganya? Ina maana sio wewe uliyewasha TV? Kwa kama sio atakuwa nani sasa? Au wewe usikii sauti humo ndani? Bwana, mimi sielewi kitu bwana. Hebu fungua mlango bwana, tuone kwanza. Mama Jay aliongea baada ya kufika mlangoni tu. Ile wanaingia walikuta TV inawaka na mziki umewekwa hadi sauti ya mwisho. Oh, walibaki kushangaana wakiwa hawaelewi nini kimetokea, maana TV ilikuwa imeharibika. Hatari sana. Okay, msikilizaji, nikurudishe tena kijijini kule kwa kina Ibra. Huku tutakuja kuendelea baadaye. Baada ya Nyachi na Ibra kukubaliana kwamba ni wakati wa kwenda mjini kupeleleza, hawakutaka kusubiri, walipanga siku inayofuata waanze safari ya kwenda mjini, maana hawakujua watatumia siku ngapi kufika huko. Ilikuwa ni Jumatatu tulivu sana asubuhi na mapema, Nyachi na Ibra walikusanya vitu vya muhimu na baadhi ya vyakula vitakavyowasaidia wakiwa njiani. Walianza safari mdogo mdogo, lakini kabla hawajaingia porini ili kuanza kukatiza ule msitu wa kutisha na unaoogopwa na kila mtu, walikutana mzee mmoja hivyo makamu. Nyewe watoto, safari ya wapi? Babu, si tunaenda mjini. Wapi? Mjini? Yule mzee alishtuka na kushangaa mpaka alishusha magogo aliyokuwa ametoka nayo huko kuyakata porini. Ndio babu, tunaenda mjini. Hey, hivi nyewe mmechoka kuishi eh? Au mshaenda kwa mzee Ndumbila tayari? Hapana babu, hatujaenda. Kwani huyo ndo nani?
Aise, yenyewe watoto kumbe hamujui, aise hamjui. Huu msitu haupitwi hivi hivi, lazima uwe na dawa. Na hiyo dawa inatolewa sehemu moja tu kwa mzee Ndumbira. Mwana mwingine aliyekuwa mtaalamu wa hizi dawa alifariki.
Yule mzee aliwaeleza Nyanchi na Ibra tena kwa msisitizo. Ah, babu bwana, hebu acha uongo. Mbona wakati babu yupo hai tulikuwa tunaenda mpaka msitu mdogo kuwinda sungura na kilikuwa kitokei chochote? Nyanchi aliongea huku akiwa haamini maneno ya yule mzee.
Babu yako yuko wapi? Si ndio huyu nayesema alikuwa mtaalamu wa hizi dawa aliyefariki? Au na wewe alikurithisha hizo dawa?
Mzee alijibu. Ah, hata kama, ila sijawahi ona babu anatumia hizo dawa. Nyanchi alijibu, halafu wote wawili wakacheka huku akiwa wanachukulia maneno ya mzee yani kama ana masihara hivi.
Ehe, wewe ulitaka umuone unavyotumia? Au yani jinsi anavyotumia dawa ulitaka umuone? Basi nyinyi nendeni. Maana naona siku hizi wahenga wamekuwa vijana na sio wazee tena.
Mzee huyu aliongea kwa hasira na kubeba mzigo wake akaendelea na safari. Nyanchi, au huyu mzee anachozungumza ni kweli nini? Ibra aliuliza kwa wasiwasi, maana yale maneno ya mzee yalimtisha. Ah, ukweli wapi bwana? Mimi na babu siku zote ambao tulikuwa tunaenda tu kuenda sungura kwenye msitu mdogo na tulikuwa tunakatiza huo msitu. Kwani wewe tulikotokea ni wapi? Hebu acha uoga bwana wewe naye. Nyanchi aliongea huku akiwa anasonga mbele kuingia msituni. Ah, Nyanchi, hata kama kumbuka hata siku ile babu anatusimulia ile hadithi, alisema kuna vitu vingi vya maajabu walikutana navyo msituni. Wewe huoni yani kama hapo kuna kitu ukilinganisha na maneno ya huyu mzee yani kama kinaleta maana vile? Ibra, kwa hiyo ulitakaje sasa? Ama unatakaje? Nyanchi aliuliza kwa hasira, maana aliona kama sasa wanamchelewesha kufika mjini, na ukizingatia hajawahi kufika mjini, so huwa anapasikia tu. Basi Nyanchi, twende tu. Wewe umesema mzoefu bwana, twende. Ibra alijibu kwa kinyonge. Hayo ndio maneno ya kiume sasa, sio eti unaanza kutishika tu kizembezembe. Je, kama mzee hataki sisi twende mjini? Nyanchi alifurahi sana kitendo cha Ibra kukubali, maana alikuwa na hamu ya kufika mjini kuliko hamu ya mwanafunzi kumaliza kidato. Safari iliendelea. Naam, mpaka kufikia jioni Nyanchi na Ibra walikuwa wapo ndani ya msitu mnene wa Ulingenda wakiwa wanaendelea na safari, ila Ibra alianza kuhisi kama mwili wake mzima unasisimka na nywele zikawa zinawasha hivi. Nyanchi, hivi huku tunakoelekea, I say, naona kama sio salama kabisa, mimi nakwambia. Ibra aliongea na kusimama huku akiwa na wasiwasi sana. Ah bwana, wewe na hizo lako Ibra, yani wewe unajiogopeshaga tu mwenyewe. Sasa unasema sio salama, nani amekwambia? Ah, Nyanchi, mwili wangu unaonyesha dalili za hatari kabisa. Eti mwili wako. Kwa hiyo siku hizi na wewe umekuwa ni mganga wa kienyeji, si ndio? Hebu acha uoga bana, tusonge mbele. Waliendelea na safari, ila walipozidi kusonga mbele walianza kukutana na mafuvu ya binadamu. Hicho kitu kilianza kumtisha hata Nyanchi, japo alikuwa anajipa ujasiri wa kuendelea na safari kutokana na shauku ya kutaka kufika mjini. Kigiza kilikuwa kishaingia. Wakiwa wanazidi kutembea, walianza kusikia sauti ya simba akiunguruma tena. Alionyesha yupo karibu na sehemu hiyo. Ibra, umesikia sauti? Aliuliza Nyanchi huku akiwa anashangaa, maana tangu aanze kupita katika msitu huo wakiwa na babu yake hajawahi kukutana na wanyama wa hatari kama simba na chui, na pia mafuvu ya binadamu hajawahi kuyaona. Kwa hiyo kama nimesikia wewe unataka mimi nifanyeje sasa? Ibra alijibu kwa jeuri kama mtu asiyeogopa. Wakiwa wanaendelea kusikiliza, walishtuka kuona simba akiwa anakuja spidi sehemu aliyopo. Hapo kilichofanya kazi ni miguu yao vijana hao. Walikimbia kama dakika 5 hivi hawakumuona tena yule simba na hawakuelewa akapotelea wapi. Wakiwa wamekaa, Nyanchi aliona kuna mtu mrefu kama wa futi 15 hivi kakatiza mbele yao, tena akiwa uchi, ila Ibra hakuona. Ibra, ndugu yangu, hapa tulipo sio salama, tuondoke ndugu yangu. Nyanchi aliongea huku akiwa anasimama. We Nyanchi, si ulisema mimi ni mwoga, kwani imekuwaje? Ah bwana, wewe tuondoke bwana, hayo yote ya nini? Waliondoka hiyo sehemu wakiwa makini mno, na walikuwa hawaelewi wanaelekea wapi, maana walikuwa wamepoteza mwelekeo. Wakiwa wanaendelea na safari, walijikuta wamenaswa na mitego iliyokuwepo ambayo ilikuwa kama nyavu za kuvulia.
Hiyo mitego iliyokusanya na kuwaviringisha mpaka bondeni. Walipotua tu bondeni, walijikuta wapo katikati ya watu wa maajabu, maana wengine walikuwa warefu kupita kiasi na wengine walikuwa na jicho moja, wengine pua moja. Yani ilikuwa ni vitu ambavyo kwa Ibra na Nyanchi walikuwa ni hawajawahi kuona kabisa. Ibra na Nyanchi walitolewa kwenye ule mtego na kubebwa juu juu, na walikuwa wanapelekwa kusikojulikana. Kwa kuwa usiku ule kulikuwa na mbalamwezi, walikuwa wanaona kila kitu. Wakiwa wamebebwa juu juu, walianza kuona miili ya watu na vichwa vilivyokatwa vimetundikwa kwenye miti. Hapo kengele ya hatari ilianza kugonga vichwani mwao. Okay, msikilizaji, tutoke huko msituni turudi wapi? Kwa kina Mama John. Naam, upande wa kina Mama J na mwanae, baada ya kuingia ndani hawakuamini kile walichokiona. Kwanza, nyumba ilikuwa imesafishwa na vitu mle ndani vimepangwa tofauti. Mama, hii nini maana yake? Au Uncle Madevu kaja humu ndani? Ah, John, mimi maswali yako bwana ya kipuzi sipendi. Sasa unaniuliza mimi najuaje? Eh? Alafu mama, mbona ile kabati limehamishwa na kuletwa huku? Na yale masofa yamegeuzwa? Unajua mama, mpangilio huu wa vitu ndo tulikuta kipindi kile tunahamia hapa baada ya mjomba kufa. Kwa hiyo John, maana yako ni nini sasa? Ah, mama, ndo sielewi. Au Hadija ndo kaja kupanga hivi vitu? Maana alafu mama, ukumbuke ni Hadija tu ndo alikuwa anajua kuirekebisha hiyo TV, maana si ilikuwa ni yao. Ah, hivi John, siku hizo umeanza kuchizika eh? Au Mandevu kaanza kukupa bangi? Maana naona mawazo yako yanakutu tu. Huyo Hadija akapitia wapi sasa? Na ule utaila wa Hadija unahisi angeweza haya? Hebu acha kwanza upumbavu, sawa eh? Ah, kwa hiyo mama, wewe unahisije? Mimi nahisi atakuwa tu ni Mama Rose ndo amefanya hivi. Maana nilimwambia hela yake anaonidai simlipi na akaahidi kunifanyia kitu ambacho nitashangaa. Nahisi kitakuwa ndo hiki. Hey, mama wewe. Mama, kwa hiyo umeona Mama Rose kakosa kazi ya kufanya eti aje kusafisha humu ndani na kupangilia vitu hivi na kutengeneza mpaka TV. Sasa hapo ameukomoa au amekusaidia? Mama, mfikiria basi wewe basi. Bana wewe mpotezea bwana. Aliyefanya hivi atajua mwenyewe. Kwanza ametusaidia. Pamependeza bwana. Ah ah. Aliongea Mama J huku akiwa anaenda kwenye kabati ili aweke vitu walivyotoka kuemea sokoni. Ila akiwa anasogea aliona kuna barua ipo juu ya kabati. Hey, John, hebu sogea. Mama J aliongea huku akiwa anaweka vitu kwenye kabati. Kuna nini mama? Mimi nimeshachoka ise. John alijibu kwa uchovu. Bwana wewe msogea bwana. Ah, kuna karatasi hapa juu ipo. Njoo muisome haraka. Naona kama imeandikwa. John alisogea na kuchukua karatasi ambayo alisoma kwa sauti na ilikuwa imeandikwa hivi: kila mtu lazima atunze vitu vyake na kuvithamini. Mama, hii inamaanisha nini sasa? John aliuliza baada ya kumaliza kusoma. Inasema nenda chumbani ukalale na usubiri chakula. Mama J alijibu kwa hasira huku akielekea jikoni. Mama, yani mama, tatizo kila kitu yani wewe unachukulia poa tu, unachukulia masiara. Sasa unaacha tujue huu ujumbe una maana gani afu unanijibu mimi hivyo? Bwana. Ndio maana nimesema hivi siku hizi umeanza kuvuta bangi wewe mtoto. Sasa unaniuliza kwamba tu ujumbe unamaanisha nini? Kwa hiyo mimi ndo nimeandika au? Mama J alijibu kwa hasira na kuingia jikoni. John naye alichana ule ujumbe na kuingia chumbani kwake kwa hasira. Alipoingia chumbani alishangaa kukuta kitanda kimetandikwa vizuri na kimepangiliwa vizuri, maana yeye hanaga tabia kutandika kitanda, na yale mashuka zamani aliyoyakutaga wakati wanahamia hapo baada ya wazazi wake Hadija kufariki ndio ametandikwa kitandani. Tena alikuwa ametandikwa vizuri. Basi bwana John naye akaona nini hiki? Kwa kuwa John naye alikuwa na hasira na alikuwa amechoka, alijiisha kitandani tu wala hakutilia maanani hicho kitu. Maisha bwana aliendelea kama kawaida. Zilipita wiki mbili, Mama J na mwanae wakiwa hawaelewi vitu vinavyoendelea pale nyumbani. Maana ilikuwa siku nyingine wakiamka asubuhi wanakuta maua yote yamemwagiliziwa maji na hawajui nani akafanya hivyo. Mara sijui wanakuta miti yani imezunguka na yani kuzunguka miti ambayo imezunguka nyumba imepaliliwa. Yani ili mradi tu yani vituko vituko tu vya kukusurprise, ila hujui nani aliyefanya. Na wao waliona ni kawaida tu wakaendelea kuishi.
Sasa siku moja akiwa amekaa John na mama yake, akiwa amewatembelea, yani Uncle Madevu ndo alikuwa ametembelea, walikuwa wamekaa sebuleni ili kujadili vile vimbwanga vinavyotokea pale nyumbani na ni nani anayefanya hivyo. Wakiwa wanaendelea na mjadala, kuna mtu aligonga mlango. Johnny, hebu nenda kamwangalie ni nani huyo anagonga, Mama J alimwambia mwanae. Johnny alinyanyuka na kwenda kufungua mlango. Badala ya Johnny kumfungulia yule aliyekuwa anagonga, yeye alimsukuma na kutoka naye nje. Hivi Mama J, unasikia makelele huko nje? Mbona kama bishano hivi? Mandevu alimuuliza Mama J wakiwa wamekaa pale sebuleni huku akimsubiri John arudi. Ah bwana, John naye utamweza, tusubiri arudi tu. Baada ya dakika 5 John arudi akiwa kama mtu aliyevurugwa na amechafuka tope hivi. He? Kulikoni, mbona unagombana na wageni? Mama J aliuliza mwanae. Ah, mama, yule nini mgeni basi, si mikosi tu ile. John alijibu kwa hasira huku akiwa anakaa. Kwani ni nani? Ah, si yule jamaa kichaa yule. Alikuwa anasemaje? Eti anamuulizia eti mwenye nyumba. Nikaambia mimi ndio mwenye nyumba. Eti akanijibu mwenye nyumba siwezi kuwa mchafu hivi na ni mharibifu. Ah, si ndio hapo mkamesikia anamwashia moto, maana tulikuwa tunavutana na nimemtimua mpaka nje ya fence. John alielezea. Ah, John, hivi mna uhakika kabisa yule ni kichaa? Mandevu aliuliza huku akiwa na wasiwasi na baadhi ya vitu. Ah, Mandevu, sasa naona na bangi zako, naona muda huu zinaanza kufanya kazi sasa. Yaani muda wa kufanya kazi hizo bangi naona umefika. Sasa wewe humjui kwamba yule ni kichaa? Eh? Tena sio wa leo, ni wa miaka zaidi ya 3. Ni kichaa hapa mtaani. Sasa unaanza kuuliza maswali gani hayo? Mama J alidakia. Hata hizo lako Mama J, kila kitu unawaza juu juu tu. Yaani kila kitu unakiwazia, yaani unakichukulia tu masiara. Hivi ujue mimi nahoji hivi vitu na maana gani? Nahoji vitu na maana yangu. Maana mimi kukuuliza hivi, nimepitia madili mengi ya kiharifu na misukosuko mingi nimeipitia. Kwa hiyo ukiona kitu naulizia mara mbili mbili, ujue na maana yangu, sio tu unajibujibu kwa juu juu bwana. Mandevu aliongea kwa kupaniki. Kwa hiyo siku hizi Mandevu na wewe yani mmeanza kunipandisha sauti eh? Si ndio? Mmesahau mimi ndo naweka hapa mjini. Eti umepitia misukosuko mingi. Hebu acha kunitishia mimi hapa Amani. Kama huna hoja nenda bwana ukakojea ukalale bwana. Mama J naye alikuja juu. Kikao bwana kiliisha, yani kiliishia hapo na kuendelea kujadili yale waliokuwa wakiyajadili tena. Sasa ulipita muda kama wiki mbili hivi. Siku moja jioni akiwa anapita mitaa fulani hivi jioni, alishangaa kumuona Hadija akiwa na yule kichaa wakiwa kwenye genge fulani hivi wananunua ndizi. Kwa kuwa alikuwa mbali, aliamua kusogea ili ashuhudie hao vichaa wananunua au wanaomba. Aliposogelea hilo eneo, Hadija na yule kichaa walimuona, na baada ya kumuona walianza kuondoka. Shikamoo mama. John alimsalimia mama muuza genge baada ya kufika pale walipokuwa wananunua ndizi. Marahaba mwanangu, karibu. Mama muuza genge alijibu. Asamani mama, nataka kuuliza wale waliotoka hapa wamekulipa pesa au umewapatia bure? Ah, wamenipa pesa. Vipi? He, wamekupa shilingi ngapi? Wamenipa 10,000, nimewarudishia chenchi. Kwani vipi? Hamna kitu mama. Kwani vipi, yule binti anaongea ama? Ndio, anaongea na ndio aliyekuwa ananipa maelekezo, maana yule mwingine ni kichaa. Au wewe humjui yule kichaa? Alafu mbona maswali yanakuwa mengi hivi? Unanunua ama ununui? Maana mimi sikuelewi bwana hapo. Unakuja kuniulizia tu vitu vingine ambavyo mimi sielewi. Mama muuza genge alihoji. John hakuongea kitu. Alianza kuondoka huku akiwa na maswali mengi mno. Inakuwaje? Inawezekana vipi? Ni maswali ambayo yalikuwa yanamuumiza kichwa kumuhusu Hadija na yule kichaa. Basi bwana, nikurudishe tena upande wa kina Ibra na Nyanchi. Ibra na Nyanchi baada ya kukamatwa walipelekwa sehemu ambayo ilikuwa ni ajabu kweli. Maana hiyo sehemu maiti za watu zilikuwa zinakanyagwa kama mchanga na zilikuwa zimezagaa kila sehemu, na vichwa vya watu vilikuwa vimetundikwa kila kwenye kona ya miti iliyozunguka eneo hilo. Ibra na Nyanchi walienda kufungiwa kwenye kijumba kimoja hivi kilichokuwa kimejengwa kwa miti, na baada ya kufungiwa humo ndani walikutana na harufu kali mno kama ya vitu vilivyoozaoza hivi. Ibra ndugu yangu, hapa tunaenda kufa ise. Sio hata tunafanyaje?
Nyanchi aliongea kama ni mtu aliyekata tamaa. Nyanchi, mimi sitaki uniambie chochote bwana. Ubishi wako ndio umetufikisha hapa. Wewe ulisema huu msitu unaujua. Ibra, sio muda wa kulumbana bwana, ni muda wa kujua tunafanyaje ndugu yangu. Mimi nilikuwa tuna shauku ya kujua mjini, ndio maana nilikuwa ni sitaki kurudi. Sasa wewe unadhani mimi tungeahirisha safari mengi jisikaje kutofika mjini? Bwana, utajua mwenyewe bwana. Ila mimi nakuapia kama nikufa mimi sifi bila kulipa kisasi. Ibra aliongea huku machozi akiwa yanamtoka. Kwa hiyo Ibra, tunafanyaje sasa ndugu yangu? Bwana we, mimi sijui. Alafu naomba usinichekeshe. Wewe ulisema mimi ni mwoga. Kama vipi kila mtu asali kivyake? Ibra aliongea kwa hasira, maana aliamini bila ubishi wa Nyanchi haya yote asingetokea. Walikaa kimya huku akiwa wanasubiri miujiza ya Mwenyezi Mungu, maana walikuwa wamefungwa kiasi kwamba huwezi kutoka mwenyewe mpaka utolewe. Zilipita dakika, masaa, hatimaye ikawa siku nyingine. Ilikuwa ni mchana, jua kali linawaka. Ibra na Nyanchi walikuja kuchukuliwa na kutolewa mle ndani. Walipofika nje tu, walishtuka kuona watu wa eneo hilo wakiwa wanakula nyama mbichi. Zingine zilikuwa za wanyama, zingine za binadamu. Na watu hao walionekana wamemeza mate, yani baada ya kuwaona Ibra na Nyanchi. Ilionekana walikuwa wanatamanisha. Kwa uoga tu Nyanchi alijikojolea, maana aliona ndoto zake za kufika mjini zinaenda kufifia pale. Walizidi kupelekwa mbele. Jinsi walivyokuwa wanasonga mbele ndivyo idadi ya wale watu ilikuwa inazidi kuwa kubwa, na hawakuacha kuziona maiti zinazagaa njiani walipokuwa wanapitishwa. Walifikishwa sehemu ambayo ndo ilikuwa kama makao makuu yao. Baada ya kufikishwa tu, hao watu wa eneo hilo walishangilia kweli. Nyanchi alichukuliwa na kupandishwa juu ya meza kubwa. Akiwa akasimama juu ya meza, alishuhudia kuna mtu mrefu anatoka na panga kubwa ambalo hajawahi hata kuliona. Hapo Nyanchi alianza kunena kwa Kiroga, maana aliona ahela inamuita. Sasa Ibra akiwa anashuhudia kwa macho yake, aliona yule mtu mrefu anamkata kichwa Nyanchi na damu ililuka, huku wale watu wakiwa wanashangilia. Ibra kwa kile kitendo alidondoka na kuzimia. Je, nini kitatokea kwa Ibra? Atauawa kama ilivyo kwa Nyanchi ama? Yes, hii ni sehemu ya tatu bwana, simulizi nzuri kabisa zaidi ya maumivu. Tukutane katika episode ya 4. Kipi kilichoendelea? Nilikusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Facebook na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo, Lucas Lumbas. Bye bye.